Leo tunataka tuzungumzie tatizo la kifua, kifua kubana ama kifua kuuma. Sasa matatizo ya kifua yako yamegawanyika. Kifua kile kikavu kabisa, unakohoa mpaka unatoka machozi, na kuna wengine wanakohoa mpaka wanatoa ile hali wanasemaje, wanatoa upepo kwenye njia ya haja kubwa, yani kwa lugha ya kimtaa wanasema mpaka unajamba, yani unakohoa mpaka unatoka mishipa, mwisho wa siku mpaka unajamba. Sasa kuna wengine wanakohoa wanatoka machozi na mishipa ya shingo inasimama mpaka kichwa kinasimama. Hii tunakiita kifadulo, yani kile kikozi kikavu. Sasa kuna wengine wanakohoa tu, wanakohoa muda wote, kikozi hakitoki, kikavu si kikavu sana na kikubwa si kikubwa sana, yani kinakuwa hakiishi muda wote, kinakereketa. Sasa tunataka tuwapatie hao wote, tunataka tuwapatie tiba ambayo inaweza ikaondoa hiyo kero. Sasa tumezungumzia imegawanyika sehemu tofauti tofauti. Kuna wengine watoto wadogo pia nao wanakohoa sana, mwisho wa siku inakuwa ni shida. Sasa kwa nini mtu anakohoa sana? Inawezekana kwenye njia ya hewa kuna bakteria. Kuna wengine kwenye upande wa mapafu inawezekana kuna ukungu. Kuna wengine wana changamoto kwenye upande wa koo. Sasa hii yote inaweza ikawa ni moja ya sababu. Sasa tunataka tuondoe hii sababu kwa kupitia mimea yetu, kwa sababu tunajinasibu sana, kwa sababu mimea ndio sehemu kubwa ya kuweza kuondoa changamoto inayotusumbua. Lakini pia si kujinasibu tu peke yake, hata wazee wetu waliishi kwa muda mrefu kwa sababu tu walikuwa na mtindo wao maalum wa kujitibu kwa kupitia mimea yetu. Na sisi wacha turithi ule utamaduni wa wazee wetu na tuache kupeperusha bendera ya magharibi, kujali sana vya wazee wetu. Wacha tujali mimea yetu. Na leo tunataka tuzungumzie mimea ya aina tatu. Tunataka tuzungumzie ambat soda, tunataka tuzungumzie tangawizi, lakini pia tunataka tuzungumzie alikisusi. Ndio tunafanyaje? Tunachukua hii zote tuliyohitaji tunaiweka kwenye tunaweka kwenye package moja. Yaani either tunaweza tukasaga kwa pamoja tukapata ule unga wake. Na baada hapo tumia kwa asali ama tumia kwa maji ya moto. Kwa asali unatumiaje? Chukua kijiko kimoja kikubwa, baada ya kuchanganya huo mchanganyiko wote, weka kwenye bakuli, weka vijiko vitatu vya asali, koroga mpaka mchanganyiko huo ukamilike. Baada hapo kula kijiko kimoja asubuhi, kijiko kimoja mchana, kijiko kimoja jioni, yani kile kijiko kikubwa cha chakula. Hii zoezi lako dumu nalo kwa muda wa siku 14 au mwezi mzima. Maana yake ukimaliza huo mchanganyiko, changanya mwingine. Sasa inawezekana kwamba huyu anayekohoa ana tatizo la na hiyo asali. Unachokiwa unafanyeje? Unachukua kijiko kimoja cha medhani, unaweka kwenye maji moto ya kikombe cha chai, unakoroga vizuri mpaka mkorogo unakamilika vizuri. Unakunywa kikombe hicho cha chai kila siku kimoja, aidha iwe asubuhi ama jioni au mchana. Zoezi hili dumu nalo kwa kipindi cha mwezi mzima. Hiyo hali ambayo unaihisi ya kukohoa sana, unakohoa kwa shida ama unapumua kwa shida, kifua kinabana, itakata bila matatizo yote. Ni mujarabu sana, ni tiba ambayo na hakika kabisa nimeona nikuletee wewe kwa ajili ya kuondoa hiyo changamoto. Na sio lazima wewe, kwa sababu unaweza ukampata rafiki yako, ndugu yako, yule ambaye anayepata na hiyo changamoto. Lakini sio ndugu yako tu. Najua kwamba kipindi chetu kinaangaliwa na watu mbalimbali. Hata wewe ukiwa ni mtaalamu, tengeneza huo mchanganyiko, utaona maajabu makubwa, na unawezekana kabisa ikawa ni sehemu wewe ya kupata riziki pale tutakapokuwa umeichukua hiyo taaluma. Basi nikutakie siku njema. Tosheka na darasa hili. Mimi katika tiba ni mtaalamu Mandai. Kama una changamoto yoyote nipigie simu. Namba yangu naanza na alama ya kujumlisha 255745900 600. Kuna mtu mmoja amejaribu kuweka comment pale. Ukizungumzia mtaalamu alama ya kujumlisha una maana gani? Imekuwa ni changamoto sana. Alama ya kujumlisha maana yake unaweka kama kamsalaba kidogo ambaye mistari yake haiwi mirefu sana. Alafu unaweka mbili baada yako kamsalaba, unaweka 55745900 600. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Basi jua wazi mimi ni mtaalamu wako wa tiba ya mimea. Bye bye.